Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koa mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. HOMINA.
Tukitembea kwenye utii wa namna hiyo, maombi yetu yatasikiwa. Lakini ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Naamini tumekutana mara hapa kwa sababu tuna changamoto. Kwa hiyo Mungu wetu aliye hai ni Mungu ambaye ana uwezo wa kuondoa hizo changamoto, na kuomba uongeze imani. Ibada zetu zinabebwa na imani, watu wa Mungu. Imani ndo kila kitu. Ukiamini kuwa huyu Kristo, huyu Yesu kwa ndiye Kristo, ndiye Masia, kuwa ni mwana wa Mungu, alikufa akafufuka, hakika ukijiungamanisha katika roho na kweli, kuna mabadiliko utayaona. Tunda la Roho Karibuni sana kwenye ibada.
ni upendo. Kuzimu huyo. Huyo ameolewa kuzimu. Ameolewa kuzimu. Ameolewa kuzimu. Mbingu inamkomboa, mbingu inamkomboa. Umeolewa kuzimu wewe, wanakuachilia majitu. Jitu lililokuoa kuzimu linakuachilia. Zama, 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 zama. Zama, moto na uwasha, moto na waka, moto na waka. Moto na waka, moto na waka, kazana. Kazana. Kazana, ikatae hiyo hali. Mwambie nimechoka. Mwambie nimechoka. Na mamlaka mbinguni na duniani. Niliyembeba ni yule aliye hai. Ni yule aliye hai. Jiwe liliviringishwa. Jiwe liliviringishwa, umauti haukuweza. Ewe umauti wake, roho ya mauti, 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 yote aliyotengenezewa, yote aliyotengenezewa, roho ya mauti inakuachilia kuzimu, wanakuachilia kuzimu, umauti wa biashara, umauti wa ndoa, umauti wa afya, wanakuachilia uzama. Achilia moto katikati ya watesi, naachilia moto, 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 moto. Umeandaliwa meza ya Bwana katikati ya watesi. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Wanaachilia riziki yako, wanaachilia utajiri wako, wanaachilia hatima yako, wanaachilia mipango yako, wanaiachilia. Nani anayezuia? Nani anayezuia? Hakuna wa kuzuia leo, hakuna. Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia leo. Hakuna wa kuzuia. Hakuna. Mungu anatujua vyema. Mungu anatujua vyema. Hakuna wa kuzuia. Ni muda mrefu. Ni muda mrefu naenda kutimia. Naenda kutimia. Chini ya bahari. Chini ya bahari. Chini ya bahari. Chini ya bahari. Chini ya bahari nawasha moto. Nawasha moto chini ya bahari. Nawasha moto. Nawasha moto huo. Moto unawaka chini ya bahari. Moto unawaka. Ajira yako imeshikwa pale. Ajira yako, ajira yako, ajira yako imeshikwa chini ya bahari. Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto chini ya bahari. Panalipuka. Panalipuka chini ya bahari. Panalipuka. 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 Panalipuka chini ya bahari. Nalipua. Nalipua. Nalipua chini ya bahari. Nalipua. Nalipua chini ya bahari. Wanakuachilia. Watake wasitake. Manake nyota yako ilipo. Nyota yako ilipo makaburini. Nani aliyeiweka? Nina mamlaka. Nimefikishwa mbingu ya sita. Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Mbingu ya sita mijitu. Enyi mijitu. Enyi Kwenye misitu ya ukoo wenu, kama baraka zako zimefungwa kule, nawasha moto, nauwasha moto uliobeba damu ya Yesu, uliobeba damu ya Yesu, uliobeba damu ya Yesu. Moto, moto kwenye misitu ya kimila, kwenye madhabahu za kimila, kwenye madhabahu za kimila, kwenye madhabahu za kimila ya ukoo wako, upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba, wanaachilia utumishi wako, wanaachilia hatima ya utumishi. Wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, wanaachilia leo, leo wanaachilia, leo wanaachilia huyo, huyo leo wanaachilia, huyo leo wanaachilia. Nawasha, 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 nawasha madhabahu ya ukoo hiyo inawaka, madhabahu ya ukoo inawaka, inawaka. Mkono wa Mungu hauna umbali. Nani amezuia wateja wako? Ni jitu limewekwa mbele ya wateja wako, limekaa mlangoni ya biashara zako, linazuia, linazuia. Mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni mtume mbele ya biashara, mbele ya biashara zako, mbele ya mashamba yako, mbele ya shughuli zako zote za mikono yako. Ni jitu, wewe jitu ulioko mbele ya biashara yake na kubomoa, na kubomoa, unaondoka, unaondoka mbele ya biashara, unaondoka, unaondoka. Nimebeba nguvu ya jina lake Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Jitu hilo, jitu hilo, jitu hilo, huyo paka mbele, huyo ni paka, paka amewekwa mbele, ameweka mbele kuzuia maisha yako. Paka huyo, huyo anabomoka, huyo anabomoka, huyo anapata mauti, anapokea mauti huyo paka, anapokea mauti huyo mbele ya maisha yako, mbele ya maisha yako. Usipoe, usipoe, usipoe. Mungu anaenda kufika hata kama nyota yako iko mbaya. Hata kama nyota yako iko
Wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Watu wa Mungu, bila kugharamia upati gharama. Kazi ya Mungu ina tabia moja hivi, ni viwango. Wewe unataka kutawala na kumiliki. Unajua wengi mnaoona wachungaji wa nani, bado wanamjua Kristo hapa. Ndio maana watu wanarahisisha, ndio maana watu wanazira wanaondoka. Si vile unavyodhani kupata kwa Kristo, kuna gharama. Lazima ujitoe, lazima ugharamie. Tumevuka hatua, leo tunaonyeshwa majitu. Na jitu linakwambia mimi ndio mimi bwana. Mimi ndio nilioshikilia uchumi unaotaka. Mwili lazima uchakae, ndio gharama. Ndio gharama, watu wa Mungu. Roho iladhi lakini mwili. Roho iladhi lakini mwili. Gharama. Yesu anapotaka kukiona kiti cha enzi ile mbingu, aliona mwili hautaki. Silete masiala. Mimi mwenyewe nilimhoji Mungu wangu kulikoni, akaniambia mwanangu kule. Eti wanataka wapende. Umeandaliwa meza katikati ya watesi. Mijitu imezunguka ile meza na dhahabu iko pale. Ukitaka uwe mtu kati ya watu kwa kupitia Kristo, lazima utoe gharama. Lazima ugharamie. Lazima ugharamie. Sisi saizi ndio tunaabudu, ndio tunaanza. Wenzetu walishaenda ibada ngapi? Wameuza maduka wamerudi. Gharama. Mwambie jirani yako gharama. Mwambie lazima utoe gharama. Mwambie tena. Lazima utoe gharama. Ndio asili ilivyo kazi ya Kristo, watu wa Mungu. Unasikia? Amina. Unanielewa? Lazima tumjue Kristo ipasavyo. Kwa Kristo hatuchumi tu kirahisi hivi. Gharama. Lazima utoe. Kakae katikati ya sisimizi. Kakae pale. Au masiafu yamekaa hapo na wewe upo katikati ya wewe utafanyaje? Andazi lenyewe limejaa siafu, utafanyaje? Inabidi kinatokea nini mdomoni? Princess, wewe unacheka. Gharama. Gharama. Nawapa siri. Ukitaka safari hapa inatakiwa Kristo aonekanike. Unapoabudu kama umezama kweli ndipo utakapomuona. Sio ile tu dakika 2 5 tunataka umuone Kristo. Kristo wapi bwana wewe? Kristo ni mjomba wako. Mjomba wako mwenyewe anajificha msituni. Cheni masiara. Tunataka kama kweli uko serious, umegharamia, lazima utamuona tu. Sio masiara na lisali moja wewe. Sio masiara. Mwili huo lazima uchakae. Kama ni kulala wewe, watu walienda Dar es Salaam wakarudi. Wewe bado unaabudu. Unataka kumsogelea. Ningependa mtambue, unamjue. Sawa watu wa Mungu. Tuwe na ibada zile ambazo ni kweli. Tuache ibada za mazoea. Mtasinzia sana, mtashika sana hayo macho, yatawasha we. Amina hapa nimeagizwa niwaambie. Unajua nyinyi mnafikiri hapa mimi nimeagizwa niwaambie. Hapa saizi sio pa mchezo. Tumeomba wenyewe. Tumetaka wenyewe. Si tunataka kuviona? Yaani wewe Kristo ana yaani kirahisi lazima unataka kumuona Yesu. Kirahisi wewe. Kirahisi tu. Gharama. Roho iladhi lakini mwili. Roho iladhi lakini mwili. Yesu huyo bwana. Kiti cha enzi anakisogelea amechoka. Ndio akaiona mbingu. Unataka kirahisi? Tunda la Roho. Ni upendo. Tunda la Roho. Ni upendo. Tunda la Roho. Ni upendo. Gharama, watu wa Mungu. Amina. Eti mtume anataka tu tumbo limekaa huko, usitegemee. Mifungo. Na wewe unataka kupokea mifungo. Si nitangaze mfungo leo. Tena watatu kavu.
Hapana.
Wewe vipi wewe? Hapana.
Hapana, kwenye mifungo unataka kufanya nini? Kwenye mifungo hapana. Waendelee kula kula, sio kushiba. No, no, no.
Unaona? Mnataka kushiba hivi.
Waendelee kula.
Waendelee kula. Hebu tupe kwa nini wanakula kula?
Sisi ndio tunachao.
Wakishiba na sisi tunajaa.
Ama vyakula si mabichi.
We mtume ukisema tatu kavu, hakuna ambaye atamiliki.
Na inakuja. Na inakuja. Watu wamenenepa kama nini hapa? Alafu nataka wewe bilionea wa hii madhabahu. Nenda kwingine. Unaniangalia?